Sasa wapendwa, katika Agano Jipya Pentekoste inapata maana hii hapa. Wako Yerusalemu, Kristu anatekeleza fumbo la Pasaka. Anapotekeleza fumbo la Pasaka ama anapolitimiza, anawaahidia wanafunzi wake nguvu ya Roho Mtakatifu. Na anawaambia nendeni mkasubiri mpaka mtakapopokea ile nguvu. Na wakiwa katika kusubiri hawakukaa tu, walikuwa katika sala. Lakini wakati anapaa aliwaambia nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Sasa aliwapa kazi. Nguvu ya kufanya kazi inatoka wapi? Nguvu ya kufanya kazi inapatikana katika Pentekoste, wanapomiminiwa Roho Mtakatifu. Na aliwaambia atakapokuja yule Roho mtabatizwa katika Roho Mtakatifu. Sasa ubatizo wa Roho Mtakatifu ni nini? Sote tumebatizwa, lakini ni nini alichotaka kumaanisha? Ni nini aliwaambia? Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni nguvu ya kutenda, nguvu ya kwenda na kufanya jambo. Na hawa mitume baada ya kupokea miminiko la Roho Mtakatifu wanapokea nguvu na wanatoa woga, wanakuwa jasiri. Na wanapotoka wanaanza kuhubiri. Ile nguvu ya kuhubiri wanaipata kwa njia ya Roho Mtakatifu. Jambo la kipekee linatokea. Wale walioamini, waliobatizwa, tunaambiwa walipata watu 3,000. Mambo yanabadilika sasa. Hawa 3,000 wanakuwa ni mavuno mapya katika kanisa. Ndio maana leo tunasherekea kuzaliwa kwa kanisa. Wanazaliwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Sisi sote tuliobatizwa tunazaliwa katika kanisa, tunakuwa watoto wa Mungu na wa kanisa, tunaondolewa dhambi, tunaingia kwenye milki ya Mungu, tunakuwa watu wateule wa Mungu, tunakuwa manabii, wafalme na makuhani. Kwa hiyo na sisi kwa ubatizo tulizaliwa katika kanisa.